Siku moja tu baada ya mauaji ya kinyama ya viongozi wawili katika eneo hili, wakazi wa Chemolingot, kaunti ya Baringo, walipeleka ghadhabu yao barabarani. Wanalalamikia ukosefu wa usalama ambao wanadai umesababishwa na wanasiasa na wafanyabiashara wenye ushawishi mkubwa katika eneo hili. Aidha, wanadai kuwa vyombo vya usalama katika eneo hili vinawafahamu fika wauaji wa mwakilishi wa wadi ya Loiyamorok Kibet Cheretei na mwanasiasa Pepee Kitambaa waliouawa kwa kupigwa risasi katika eneo hili la burudani Ijumaa usiku.
We are giving you 2 days, ndugu yangu. Baada ya siku 2 msitulaumu.
These were my friends. I know them personally. Sasa mimi nimehuzunika sana. Hata hivyo nasema nashukuru nyinyi umekuja kwa peacefully. You have demonstrated peacefully and indeed lazima ukweli ipatikane. Na jameni, kunipatia siku 2 na hii kitu ilifanyika Marigat. Labda tu mmenifikishia, nifikishie mkubwa wangu county commissioner.
Wakazi hao wakishutumu idara ya polisi kwa kulaza damu katika eneo hili, kwani sio mara ya kwanza mauaji hayo ya kiholela yamefanyika hapa.
And they must be arrested because they are known. The planners are known.
Hata hivyo, gavana wa Baringo amewataka wakazi hao kuwa watulivu wanavyoendelea kudai haki ya ulinzi kutoka kwa serikali kuu.
Let the police, let the Criminal Investigation Department, let the intelligence system in this country delve into the root cause of this murder.
Huku hali ikizidi kuwa tete, walimu na wafanyikazi wengine katika sekta ya umma wanaripotiwa kuhama eneo hili wakihofia usalama wao, hatua inayotishia kulemazwa kwa elimu na huduma nyinginezo. Hassan Mugambi, Nipashe Jumapili.